Na ninapowashukuru, naomba niwaletee salamu za Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan. Amenituma leo nije hapa Mbwade kwa ajili ya kazi hii maalumu baada ya kuwa alishahitimisha lile zoezi la kwanza la kufuta mashamba haya na kuyarejesha kwetu. Ameniambia nirejee niwaambie sasa kazi inaanza na kazi iendelee. Ameniambia niwaambie pia anawapenda sana wafugaji wa nchi hii, anawapenda mno na anatamani kuona wafugaji wakiishi wakiwa wametulia, kuishi ndani ya nchi yao wakiwa na amani na furaha tele. Na hayo yatawezekana kwa zoezi hili ambalo umeshalianza, na sisi leo tunakuja kuwaunga mkono la kusafisha shamba letu ili tupande malisho kwa ajili ya mifugo yetu. Tukishakuwa na malisho, tukawa na maji ya kunywesha mifugo yetu, maisha ya wafugaji yatabadilika. Na hiyo ndio dhamira yake mama mlezi wa taifa hili, na akanituma nije kwenu niwaletee salamu hizi. Anasema yeye anawapenda sana watoto wake nyinyi wafugaji, na amedhamiria kwa pamoja kuona mapinduzi ya sekta yetu ya mifugo ikianzia hapa Morogoro, hasa Kilosa na hasa hapa Mbwade. Ameniambia anatambua kwamba umeshaanza kusafisha shamba letu ili tuweze kupanda malisho, wakati huo tukijipanga hiki alichokisema Mheshimiwa Rais cha kuleta miundombinu ya maji ili tuache kuzunguka kutafuta maji, hasa kipindi cha kiangazi, muda ambapo mifugo yetu inatembea umbali mrefu kutafuta maji. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, pokeeni pongezi hizi kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu kipenzi cha Watanzania, na kuthibitisha anatupenda sana mama. Kwenye bajeti yetu ya mwaka huu sisi wafugaji alitupatia shilingi bilioni 28.1. Pesa hizi ni kwa ajili ya chanjo ya mifugo yetu na utambuzi wa mifugo yetu. Tumeanza uhamasishaji na naomba niwaambie wafugaji wenzangu, mama ametupa hizi fedha ili twende tukachanje ng'ombe wetu kwa ajili ya homa ya mapafu, tuchanje mbuzi na kondoo kwa ajili ya ugonjwa wa sotoka, na tuchanje na kuku wetu wote kwa ajili ya kideri. Kwa hiyo tunaanza hili zoezi la uhamasishaji na muda sio mrefu yeye atatuzindulia chanjo halisi ili tuweze kuwachanja mifugo yetu yote. Mama akasema ameamua chanjo hii ambayo tunaenda kuitoa kwa mifugo yetu niliyoitaja ni chanjo iliyozalishwa na viwanda vyetu vya ndani ya nchi, tunaifahamu, tuna uhakika nayo 100% iko salama kwa ajili ya mifugo yetu. Kikubwa, tukishachanja mifugo yetu tutahitaji maeneo ya malisho, tutahitaji maeneo ya kunywesha mifugo yetu, na ndiyo mmeanza hapa Mbwade kwamba kazi inaendelea, eneo tunalo, na sasa tunakuja kupanda malisho kwa ajili ya mifugo yetu.
Mbwade tunataka iwe ni maeneo ya kusema hapa watu watabadilikia kwenye maisha yao ya ufugaji. Na hivi vitu vyote vinavyotakiwa kuhusiana na mabadiliko haya, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan italeta, na tumeanzia leo kwenye mambo ya malisho. Si tumehakikishiwa Mimi kama mkuu wa mkoa nimehakikishiwa kwamba hichi tunachotaka kukifanya Morogoro, tukianza Mbwade ndio sehemu yake nzuri ya kuanzia. Hili alilosema Mheshimiwa Ashatu, nilimwambia nenda kaangalie kuna ardhi ya kiasi gani. Kaniambia kuna ekari 4,000 ambazo zinaweza kutunzwa na kugaiwa na kusimamiwa ili zifanyiwe ufugaji wa kisasa ili Watanzania wengine waone kwamba wale Watanzania wa Mbwade wamefanya 1, 2, 3, 4, 5, yamebadilisha maisha yao kwa sababu wamefanya mapinduzi ya mifugo. Dunia inabadilika na sisi wafugaji lazima tufanye nini? Badilike. Kwa ufupi sana, haya tunayotaka kufanya hapa tunataka kuyafanya kwa nchi nzima, lakini yanaanzia hapa. Yakifanikiwa hapa, maana yake tunakwenda kuyapeleka kwa Watanzania wengine, kama ni mfumo wa maisha wa kubadilisha na kuboresha viwango vyetu vya maisha kupitia ufugaji.
Kijiji hiki ni miongoni mwa vijiji 7 ambavyo vimetengwa kwa ajili ya shughuli za ufugaji ndani ya wilaya hii ya Kilosa. Pamoja na changamoto ambazo zimekuwa zikitukabili hasa katika maeneo haya ambayo yametengwa kwa ajili ya shughuli za ufugaji, sasa hivi maeneo mengi sana yamegeuzwa kuwa ni maeneo ya kilimo, jambo ambalo tunaendelea kufanya uhakiki na tathmini ili kuona namna gani ambavyo shughuli za kilimo zimeathiri katika maeneo haya ambayo yametengwa, na tunaamini kabisa kabisa ndani ya muda mfupi ujao kupitia halmashauri ya wilaya ya Kilosa tutakuwa na tathmini na tutakuja na mpango ya kuyanusuru maeneo haya, wakati tukifikiria kuwa na maeneo mengine ya ziada kutokana na kuzidiwa na uhitaji katika muda tulionao kwa sasa hivi. Mheshimiwa Waziri, leo tumekuleta hapa kama ni eneo la uzinduzi wa maeneo kwa ajili ya malisho ndani ya wilaya yetu ya Kilosa. Halmashauri ya wilaya kwa kushirikiana na taasisi mbalimbali tumetenga maeneo haya ili kusudi sasa kutoka kwenye changamoto ya wafugaji kuzurura ovyo ndani ya wilaya yetu. Mheshimiwa, ndani ya kijiji hiki tuna shamba ambalo lilikuwa la serikali na limefutwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Nichukue fursa hii kumshukuru sana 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 Dr. Samia Suluhu Hassan kwa imani yake na mapenzi yake kwa wana Kilosa. Shamba hilo baada ya mashauriano na ofisi ya mkuu wa mkoa tumekubaliana kwamba kuna ekari 4,000. Ekari 4,000 hizo tutazigawa kwa ajili ya wakulima, lakini vile vile kwa ajili ya wafugaji. Kwa upande wa wafugaji ni kwa ajili ya kuwa na maeneo ya mfano kwa ajili ya ufugaji wa kisasa. Kwa hiyo wale wafugaji ambao watapata fursa huko watakwenda na watakuwa mfano kwa wafugaji wengine kwenda kujifunza ili sasa kwenda na kwenye maeneo mengine. Mheshimiwa Waziri, hapa ni eneo la mfano tu la kuondoa vichaka ili kusudi sasa yale malengo na matazamio na matarajio ya Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa na Tanzania ambayo itakuwa na amani, Tanzania ambayo itakuwa haina migogoro ya wafugaji na wakulima, tunaweza kutimiza ndoto zake na matarajio yake.